Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuelekea katika mechi za kombe la shirikisho barani Afrika na ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi za second preliminary round, ambapo kwa upande wa nchi ya Tanzania tunaona kunako kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika tunawakilishwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club ama timu ya wananchi, ambapo tunashuhudia Yanga Sports Club waliweza kucheza mechi yao ya mkondo wa kwanza ya second preliminary round pale nchini Ethiopia dhidi ya CBESA, mchezo ambao Yanga Sports Club walishinda goli 1-0, bao ambalo lilifungwa na mchezaji Prince Mpumelelo Dube. Sasa Yanga Sports Club wanarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa mkondo wa pili, na matokeo ya jumla yataamua klabu ya soka ya Yanga kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kunako kombe la shirikisho barani Afrika, timu ya Tanzania ambayo inatuwakilisha ni Simba Sports Club, ambapo Simba waliweza kukutana na mfupa mgumu pale nchini Libya katika mji wa Tripoli, ambapo Simba walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 0-0. Sasa watu wengi wanajiuliza kuelekea katika mechi za marejeano nini kifanyike? Je, mechi hizo zinakwenda kuchezwa lini? Kwa hiyo ndani ya chaneli yetu moja kwa moja utakwenda kufahamu ratiba kamili ambayo imeweza kutolewa na CAF kutokana na maombi ambayo klabu ya soka Yanga waliweza kuyapeleka sambamba na klabu ya soka Simba katika mechi za marejeano. Kabla ya kuendelea mbali kwenda kufahamu ratiba ambayo imeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, basi wewe kama ni mshabiki unayelifuatilia soka la Tanzania, unaamini vilabu vya Tanzania vyote viwili Simba na Yanga vitakwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu gani. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo wa marudiano kati ya Yanga Sports Club dhidi ya CBESA, basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga hapo awali waliweza kupeleka maombi yao kunako shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kwamba mechi hiyo wanataka kuichezea katika uwanja wa New Amaan Complex uliopo visiwani Zanzibar. Mara ya kwanza ombi Yanga ambao walipeleka, basi kwa upande mwingine liliweza kukataliwa kwa sababu uwanja wa New Amaan Complex CAF waliweza kuufungia mpaka pale ambapo ulipofanyiwa marekebisho. Sasa habari kufikie ni kwamba shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kuthibitisha mechi ya marudiano kati ya Yanga Sports Club dhidi ya CBSA itakwenda kuchezwa katika uwanja wa New Amaan Complex uliopo visiwani Zanzibar, ambapo mechi kwa mujibu wa tarehe ni kwamba itakwenda kuchezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 21 ya mwezi Septemba mwaka 2024 na majira ni saa 2:30 usiku kwa saa za nchi ya Tanzania, ambapo kipute hiki kitakwenda kupigwa pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo hivyo Yanga Sports Club wanakwenda kucheza visiwani Zanzibar, New Amaan Complex. Lakini tukirudi katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya soka ya Simba waliweza kupeleka maombi yao kwamba mchezo huo wanataka kuucheza mchana, yani saa 10 jioni, na hatimaye CAF wameweza kutoa ratiba na kusema kwamba mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli, Waarabu wa kutokea Libya, basi kwa upande mwingine itakwenda kuchezwa siku ya Jumapili ya Septemba 22 mwaka 2024, na mtanange huu utapigwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaona mnyama Simba atakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli majira ya saa 10 jioni siku ya Jumapili. Na ni kwamba kwa upande mwingine Simba Sports Club yeye anahitaji kupata ushindi wa aina yoyote ile ili kuweza kusonga hatua inayofuatia ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu ukiangalia mnyama Simba akitoa sare ya mabao atatolewa kwa sababu atakuwa ameruhusu bao la ugenini. Kwa hiyo Simba anahitaji kupata ushindi wa aina yoyote ile ili kwenda hatua ya makundi Kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club, yeye hata akipata sare ya goli 100-100 basi tiketi atakuwa amekata kwa sababu yeye tayari alishashinda ugenini. Lakini Yanga hataki kuruhusu mabao zaidi ya mawili. Kwa Yanga Sports Club kuelekea katika mchezo ujao ana advantage kubwa. Lakini ndio hivyo, timu za Tanzania zote zinakwenda kucheza mechi kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Tanzania kunako michuano mikubwa inayosimamiwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika ambalo ni CAF.